Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli ya Maya. Na muda kidogo nimekuwa busy kwa sababu nakuwa na kazi nyingi mbalimbali ikiwemo kutafuta dawa na kadhalika. Na kama utakuwa mgeni katika chaneli hii, hakikisha umebonyeza neno subscribe ili usipitwe na mada nyingine mbalimbali kuhusiana na mafunzo ya tiba. Lakini pia usiache kulike sehemu yenye dole gumba. Na mwisho kabisa ni kukumbuke kuandika chochote sehemu iliyoandikwa comment, hakikisha unaandika jambo lolote lile ikiwemo ushauri na kadhalika. Na leo nipo na mada nzuri ambapo nitazungumzia namna ya kuweza kuondoa tatizo la maji mengi ukeni, lakini pia na namna ya kuweza kuondoa tatizo la uke mkavu sana. Wanawake tupo aina mbili. Kuna wale ambao wanakuwa na maji mengi sana ukeni mpaka inakuwa ni kero wakati wa tendo la ndoa, lakini kuna wale ambao wanakuwa na uke mkavu sana mpaka pia inakuwa tena ni tatizo wakati wa tendo la ndoa. Kiuhalisia mtu unatakiwa uwe na uke wenye wastani wa maji, yaani hauna maji mengi sana wala haujawa mkavu sana. Sasa hiyo kwa lugha nyingine wanaita mnato, yaani unakuwa upo wastani, si maji wala si mkavu sana. Nikianza na wale ambao wana tatizo la maji mengi ukeni na namna ya kuweza kuondoa tatizo hilo, ni unatakiwa kwanza kabisa uelewe maji mengi ukeni yanasababishwa na mambo mengi mbalimbali. Jambo la kwanza ni kubadilika kwa uke kutokana na vile ambavyo unautunza uke wako. Kuna mtu amejaliwa uke mzuri lakini anakuwa anatumia vitu mbalimbali vyenye kemikali ama vitu ambavyo havistahiki kuweka katika uke. Ni afadhali mtu ukaweka mimea ama vitu vya asili asili katika uke maradufu kulikoni kuweka vitu ambavyo vimekuwa na kemikali. Mfano kuna sabuni, mtu ananawa na sabuni fulani katika uke wake, lakini pia kuna shabu kwa lugha nyingine. Kuna wanawake wengi wanatumia shabu. Shabu ni aina ya dawa ambazo zinatumika sana kwa wanawake wengi kutia katika uke zao pasipo kujua kwamba zina madhara. Kwa hiyo vipo visababishi vingi vinavyoweza kusababisha uke ukawa na maji mengi sana hasa wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia kuna mwingine tu homoni zake zinaweza zikafanya pia hali kama hiyo ikatokea. Sasa hapa nitakufundisha namna ya kuweza kuondoa maji mengi katika uke wako kwa wewe ambaye una maji mengi, na unatakiwa usikilize vizuri kwa makini na uweze kutatua tatizo lako hilo. Namna ya kufanya, nakupa maelezo yafuatayo. Kwanza kabisa, ili kuweza kuondoa tatizo moja kwa moja la maji mengi ukeni, hakuna njia nyingine isipokuwa njia nitakayoielekeza. Njia ya kwanza kabisa ni unaweza kuondoa maji ukeni kwa kutumia majani ya mbaazi kama unavyoona hapo. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukatumia mgagani ambao hii ni mboga pori, yani kwa asilimia kubwa inapenda kuota sehemu za shamba porini. Kwa hiyo ni mboga pori na watu wengi wanaitumia katika matumizi ya mboga mgagani. Kwa hiyo utakapopata mgagani ama majani ya mbaazi, unatakiwa pia uwe na asali. Kwa hiyo unaweza ukaamua kutafuta majani ya mbaazi ama ukatafuta mgagani. Vyote kwa pamoja vinafaa, ni wewe mwenyewe kuchagua ambacho unaona kipo karibu yako. Sasa baada ya kufanya hivyo, utaponda mgagani wako ama utaponda majani yako ya mbaazi, alafu utayaacha yalainike vizuri kabisa. Na baada ya hapo tafuta kitambaa safi kisichokuwa na kitu chochote kibaya, kisiwe na manukato, kisiwe na unyevu unyevu, bali kiwe kitambaa kisafi na kikavu na kiwe cha cotton, yani kitambaa cha pamba. Baada ya kupata hivyo, utachukua ile dawa yako kijiko kimoja ambacho umeshatwanga kama ni mgagani ama majani ya mbaazi, kisha utaweka katika kitambaa chako safi pale, alafu utafunika vizuri, yani kile kitambaa utakapoweka yale majani ya mbaazi utafunika kwa juu kidogo, yani kufunika ile dawa ambayo umeweka pale.
Sasa kabla hujafunika, unatakiwa pia kuweka kijiko kimoja cha asali, alafu funika vizuri na kisha bandika katika uke wako kama vile unavaa kitambaa cha pedi. Kwa hiyo utabandika alafu utavaa nguo yako ya ndani ama kwa lugha nyingine chupi yako utavaa. Sasa utakapovaa hivyo utakaa muda wa dakika 35 mpaka 40, alafu utakuja kuondoa na kisha utajisafisha na maji ya vuguvugu, yani yasiwe maji ya moto wala baridi. Utasafisha uke wako vizuri na usitumie sabuni ama kitu kingine chochote. Sasa baada ya kusafisha uke wako, utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7. Kwa wale ambaye una maji mengi sana ukeni ama hilo tatizo upo nalo muda mrefu, yani unakuwa hauna hata furaha wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu kuna mtu ana maji mpaka anamwagika kabisa au mwanaume wake analoa kabisa. Kwa hiyo utatumia kwa muda wa siku 7, utakuja kunishukuru. Maji yanaondoka kabisa katika uke wako. Lakini kwa yule ambaye ana tatizo hilo tu japo ni la kawaida, anaweza akatumia kwa muda wa siku 3. Inategemea na tatizo lenyewe. Kama una maji mengi sana utatumia kwa muda wa siku 7, lakini kama una maji ambayo yapo lakini sio sana ila yanakukera wakati wa tendo la ndoa, utatumia kwa muda wa siku 3. Na mimi pia ningekushauri ukiwa unatumia hii dawa, embu acha kwanza kuingiliana na mwenza wako, umalize kwanza dawa kwa ajili ya kuondoa maji mengi sana ukeni, halafu sasa utakuja kuendelea hapo baada ya hizo siku 3 ama siku 7. Na utaona wakati wa tendo la ndoa hiyo hali imepungua kabisa, kwa sababu mgagani ama majani ya mbaazi husaidia kufyonza na kubana misuli vizuri ya uke ikakaza kabisa. Na hizi ni dawa za asili ambazo zilitumiwa na wazazi wetu wa zamani ama bibi zetu ambao walikuwa wanajifungua kwa njia ya kawaida bila hata kushonwa, na wengine walikuwa wanachanika lakini hushonwi, ila walikuwa wanaikaza misuli yao kwa kutumia vitu hivyo. Mfano kama mimi hapa nimefundishwa haya kwa sababu yalikuwa yanafanywa na bibi zangu, walikuwa wanafanya hivyo kwa kuweza kubana misuli ya uke na wakawa vizuri kabisa. Sasa kwa yule ambaye ana tatizo la uke wake kuwa mkavu sana, anaweza akatumia njia ifuatayo ambayo itafanya uke wake kuwa vizuri, uke wake ukawa una maji maji, akapata maji maji katika uke wake, kwa sababu kuna mwanamke mwingine pia ni mkavu sana, nalo hilo ni tatizo. Laweza kuwa kushuka kwa homoni, kwa sababu homoni zikishuka za mwanamke uke unakuwa mkavu sana. Lakini pia kuna baadhi ya wale wanawake ambao wanaelekea umri wa utu uzima, pia uke unaanza kuwa mkavu, kwa sababu mtu mzima ambaye ni anaelekea kuwa mtu mzima zaidi kuanzia miaka 45 na kuendelea, hawezi akawa na uke sawa na yule ambaye ni binti ana miaka 13, 15. Ni vitu viwili tofauti. Uke wake unakuwa tayari homoni zimeshuka, kwa hiyo anakuwa unaanza kupoteza maji mengi katika uke, kwa hiyo unakuwa na uke mkavu. Lakini kuna baadhi ya wale ambao wana umri wa kawaida, umri wa kati, lakini tatizo la uke mkavu linaweza likawa pia likawatokea kutokana na homoni kushuka kwa sababu ya msongo wa mawazo, chakula tunachokula na kadhalika. Sasa namna ya kufanya, utatumia bamia kwa yule ambaye ana tatizo la kutokuwa na maji mengi ukeni. Utachemsha bamia. Sasa hapa unatakiwa unisikilize kwa makini kwa sababu nitaeleza namna mbili ya kutumia, ingawa ni bamia peke yake utatumia. Namna ya kwanza, utachemsha bamia zako bila kutia chumvi wala kitu chochote. Alafu unaweza ukatumia kuzila hivyo hivyo, yani ukishazichemsha ile bamia ukatumia kuzila hivyo hivyo ama ukatumia yale maji yake. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukaloweka bamia zikiwa mbichi, ukasubiri ndani ya masaa 24 na ukatumia yale maji yake ukanywa hivyo hivyo. Kwa hiyo utaamua utumie njia ipi. Lakini njia sahihi na nzuri ya kuweza kuongeza maji ukeni kwa wewe ambaye una uke mkavu, mimi napenda utumie njia ambayo nitakuelekeza kama ifuatavyo. Utakapoloweka bamia masaa 24 ukatumia, Unaweza ukapatwa na kichefuchefu kama si mzoefu. Lakini pia kwa wewe ambao una matatizo ya kiungulia, unaweza ukapatwa pia na kiungulia. Kiungulia ni ile hali ya kupatwa na kichomi sehemu ya tumbo, yani unakuwa kama mtu mwenye vidonda vya tumbo. Kwa hiyo pia hii itatokea kama una tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini kwa njia sahihi na nzuri zaidi ambayo napendelea utumie, chemsha nyama, alafu ukichemsha nyama, tia bamia katika ile nyama yako, alafu utatoa mchuzi ule wa nyama pamoja na zile bamia utakula. Sasa huo ni kitu kizuri zaidi kuliko ile kuloweka, kwa sababu kuloweka inakuwa haijachemshwa, lakini pia inatia sana kiungulia wakati mwingine kama utakuwa na matatizo yoyote yale ya tumbo. Kwa hiyo utachemsha bamia, utachemsha nyama yako kidogo, alafu ukiwa umechemsha utatia bamia katika ile supu bila kutia viungo vyovyote. Na baada ya hapo sasa utatoa ile supu pamoja na bamia bila kutumia zile nyama, utakula hivyo hivyo. Ukisha kula hiyo utatumia hivyo hata mara 3 mpaka 7. Kwa hiyo utatumia hivyo kuchemsha bamia ukala. Ukikosa nyama unaweza ukachemsha hivyo hivyo kama utaweza, kwa sababu mwingine anaweza akasikia kichefuchefu. Lakini bamia ukiitumia na supu inaongeza sana majimaji ukeni. We mwenyewe utashangaa hali itakavyobadilika, hali itakavyokuwa. Inaongeza sana majimaji ukeni na inafanya uke kuwa na uteute. Na hakuna njia nyingine yote zaidi ya kutumia bamia. Bamia inasaidia sana kuongeza maji ukeni. Unakuwa na uke ambao una utelezi kidogo, kwa hiyo ambao una uke mkavu sana, na mambo yanaenda kuwa mazuri. Kwa hivyo mpaka hapa unadhani utakuwa umenielewa kwa ule ambaye una maji mengi sana ukeni, lakini pia kwa ule ambaye una uke mkavu sana. Njia za kutumia ndo hizo, na ni njia ambazo hazina madhara, njia za asili, njia nzuri, na unaweza ukafanikiwa kabisa endapo utafuata masharti na kutumia dawa yako vizuri kabisa kwa makini. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Tiba, lakini pia usiache comment, kulike, na mwisho kabisa nikukumbushe pia masomo yetu sisi, kama utakuwa haujaelewa unaweza ukanitafuta mwenyewe nikakusaidia kwa kukuelewesha. Namba zangu ni 07 53 12 58 21. Na kuelewesha vizuri kabisa, tunaelewana. Na kama hautojua jinsi ya kuandaa dawa yako, pia nitakuelewesha namna kuandaa, nitakuonyesha kwa video na mambo yatakuwa mazuri. Thank you.